Hata nyumbani kwenu hujafundishwa kusalimia watu wakubwa.
Acha mambo ya ajabu. Mimi najikubali, mimi niko fiti wewe.
Mimi ni mchawi kama wewe.
Wewe umenichosha. Subiri nikakuonyeshe.
Siwezi kufuata sheria unaonielekeza wewe, kazi wazinifundisha wewe.
Kimeniumiza sana. Pole sana jamaa. Nini wewe?
Elewe bwana.
I swear wallahi.
Wewe vipi bwana?
Kiburi ndio kinawakimbiza nyie. Hebu ondokeni kwangu, ondoka. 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 Toka.
Tazari! Kichuchu ana hasira kichuchu.
Makofi, mbona ni mtu wa size yule?
Tawanyosha.
Ukimuuzi hapa atakunyosha.
Yule jamaa hakika ni pasua kichwa.
Wewe pumbavu. Chawa tayari hapa.
Wewe mwenyekiti umeamua kujimilikisha mke wangu. Yaani unamtumbua kabisa chunusi mke wangu cheupe jamani.
Bwana Kichuchu amejimilikisha.
Singapore.
Wewe unanichukuliaje katika hii ngome?
Wewe sitaki kesi na kutia ndani.
Wewe usinitishie na jela, msikia? Na usinitishie na jela nakwambia. Mimi nataka kujua nini?
Unapiga serikali.
Tubakize na jioni tutakula ugali.
Njaa.
Mambo mengi sana amejichanganya na sisi.
Wenyewe. Niko huku nakuja.
Nampenda Misibuza, ndege yake akipeleka mandizi za kuchoma.
Vipi?
Roma na nanli na Stamina. Nimewaandikia ile nyimbo yao.
Hii nyimbo na tuchati.
Kaka tuchati. Eh? Mimi mwenyewe.
Unaniangalia nini? Hujaelewa?
We, umetoa wapi ujasiri wa kuongea na mimi maneno kama hayo?
Hey, mke wangu siku hizi ni kudhalilishana.
Wewe na haya mawivini yako sina bwana. Mawivi ni kama unaendea talaka.
Mbona makelele siuelewi shangazi, kulikoni?
Unajua ile nyumba ni kubwa.
Shangazi fundi. Nakuja juzi tu.
Wewe?
Safi. Nipo, niambie.
My wife. Come on.
Wewe ulikuwa unatoka kwenda kazini, kilichokurudisha?
Wewe mzee Buni, wewe mzee Buni wewe.
Babu, najua sijakuelewa.
Hapana, mimi sio babu. Babu wa zako, za kwangu nikaangie.
Wawe. Wa, umelewa.
Oh. Hakika leo mchungaji umetenda makuu kwangu. Yeah, mwili wote nasikia burudani.
Wazee wa kanisa wamechacha kule.
Watu wote tusimame, tuchape makofi na vigelegele.
Kwa shemeji yako.
Eti kwa shemeji yako.
Jumapili twende kanisani.
Basi hamna shida. Mimi nimeshakuelewa.
Kiburi. Kama unaandika, andika kitu kinachoitwa kiburi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumeangalia hata mataifa, watu wamekuwa wakipigana nchi na nchi kwa sababu ya viburi ya viongozi. Kiongozi wa Marekani anamwibukia kiongozi wa China. Ubishi, kujiona wewe majeshi yako yanaweza, unaamua kumpiga mwenzako. Bwana Yesu apewe sifa sana.